To my channel. And also press this bell icon.
Lakini hebu kwenye ukweli tuongee ukweli.
Kwenye ukweli?
Kwenye ukweli tuongee ukweli.
Upi ukweli huo sasa?
Unapoizungumzia kwa Simba kwa sasa, hatuna ubavu wa kucheza na Yanga.
Unapoizungumzia Simba kwa sasa,
Hatuna ubavu wa kucheza na Yanga.
Kumaanisha nini?
Of course Yanga wana timu bora kuliko sisi. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunatamani kumfunga Yanga. Haya ndo matamanio yetu. Lakini kwenye kweli, hebu tuzungumze kweli. Hawa wana wachezaji bora. Unaweza kumuona nani huyu mchezaji Allan Okello. Allan Okello ni magician, ni mchezaji ambaye ni Mr. Assist, ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist. So far unapozungumzia Yanga kwa sasa hivi hakuna timu ambayo inaweza ikamuuliza maswali na asishindwe kujibu. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote wa Simba hawataki kusikia. Lakini kwenye kweli, hebu tuzungumze ukweli. Hatuwawezi. Yanga wana timu bora kuliko sisi. Mimi kinachoniumiza zaidi ama kinachonisikitisha, twenda kufunga ndani ya wiki moja, twenda kufunga mara mbili mfululizo.
Bwana.
Kabisa.
Mchezo bado haujachezeka. Kwa nini unakuwa na mind ambazo ni negative?
Unapoizungumzia Yanga, hebu iangalie timu yao. Of course Yanga haitegemei mchezaji mmoja mmoja. Yanga unaweza kuona Pacome hayupo ama Allan Okello aanze, lakini bado kuna Depu, kuna nani? Kuna Mudathiri haya. Of course Yanga wanacheza kichemistry ya timu, ndio maana nasema kuna tofauti mkubwa kati ya wao na sisi.
Kwa maana hiyo nataka niambie, ukiangalia kikosi chako cha Simba huoni dalili zozote za kuweza kumfunga Yanga, mbali ya kwamba katika dirisha dogo mmefanya usajili wa wachezaji ambao sasa hivi inaonekana kama wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye timu.
Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, sisi tumesajili wachezaji hao watatu wanne. Of course ni wachezaji bora. Hao wachezaji wana hadhi ya nyota 5, lakini kama chemistry ya timu bado timu yetu haijajipata kama watu wanavyozungumza. Na ndio maana mimi nitumie fursa hii kuambia, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, anayetegemea tutamfunga Yanga kwa kipindi hiki, huyo tumpime afya ya akili.
Yaani anayesema
Timu yetu ni bado haina uwezo wa kupambana na Yanga. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote wa Simba hawataki kusikia. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba tunawataka Yanga. Brother, hebu mtafute shabiki wote wa Simba ndani ya moyo wake atakwambia kwamba ana uwezo kwenda kumfunga Yanga. Tuwe wa kweli kabisa, Yanga anaenda kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Tuongee kwa ushahidi, tuitazame ile mechi ya mwisho ambao mlikutana Simba dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika, dabi ambayo iliisha kwa sare ya kutofungana. Mbali ya kwamba mpaka mamlaka husika zikasema kwamba refa aliwanyima Simba goli halali. Ukitazama ule mpira ambavyo ulichezeka, ukitazama jinsi ambavyo kikosi cha Simba kilicheza, lakini pia Yanga Afrika ilivyocheza, kwa nini huna matumaini ya kwamba pengine lolote linaweza kutokea?
Kwanza tukiri wazi na tukubali kwamba Simba siku ile ili mechi ilikuwa yetu. Na tukiri kwamba ile ilikuwa goli halali. Na unaweza kuona Yanga kipindi kile, of course ilikuwa iko bora. Yanga tuliwakamata kila idara. Ile mechi ndio ilikuwa mechi yetu ya kumziba mdomo Yanga. Kwa kuwa tulishindwa kuifunga Yanga ile. Tulishindwa kuwaziba midomo siku ile. Tutaifunga Yanga ipi? Yanga hii imebadilika. Hebu tokiaje kocha Morin, si ndio? Yanga of course imekuwa mpya. Unaweza kuona Pacome alikuwa yupo, lakini Pacome safari atakuwepo. Yanga hii imeimarika kwa asilimia kubwa. Unaweza kuona Yanga ilikuwa na majeraha. Na ndio maana nasema ndugu zangu, kipindi kile mimi nilisikitika sana, tulikosa. Tutaipata Yanga ipi? Hebu mwambie shabiki wote wa Simba, tunapoizungumzia Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo hakuna timu yote ambayo inaweza ikamfunga. Huu ndio kweli, na ndio maana nasema mimi nazungumza kila siku kwamba tunapoipambanisha Yanga na timu zote za NBC Premier League, ikiwemo hata kwenye kombe la Muungano, tutazionea tu. Of course hata makocha nao wasifukuzwe. Of course Yanga unaifananisha na Yanga yenyewe. Naposema Yanga bora, huwa na statistic. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wote wa Simba hatutaki kukiri. Na ndio maana nitumie fursa hii Sanga TV, hebu ambie mashabiki wote wa Simba tusiende na matokeo mfukoni. Ah, jamaa tu hawezi. Kuna baadhi ya mashabiki wanaenda na matokeo yao, wanategemea kwamba tutaifunga Yanga.
Lakini pia wewe umeenda pia na matokeo.
Mimi nikiangalia kikosi changu Na kikosi cha Yanga, na ndio maana mimi nasema hawa watu hawezi.
Lakini Yanga sasa hivi hapa katikati kulikuwa na mijadala mbalimbali katika mitandao mingi ya kijamii mpaka kinafanyika kikao kwamba Yanga ni kama imeshuka kiwango.
Hizo ni propaganda ambazo zimetengeneza wakina Huruma. Na ndio maana nasema hawa wakina Huruma wafai. Hawa ni wachambuzi uchwara. Brother, unaponiambia Yanga imeshuka kiwango, timu ambayo haijaweza kufungwa, timu ambayo inaongoza kwenye top scorer, wachezaji wao of course wanakuwa man of the match kila kukicha. Wachezaji kama unavyozungumzia Dube anaongoza top scorer, Allan Okello anaongoza assist. Unasema Yanga imeshuka kiwango, unatumia kigezo gani? Ndio maana nasema hawa kina Huruma wafai. Hawa kina Huruma ni wachambuzi uchwara.
Lakini pia akina Ally Kamwe na baadhi ya mashabiki wa Yanga Afrika nao walikiri kwamba timu yao ni kama kiwango kimeshuka kwa kufananisha na Yanga ya misimu kadhaa ambayo imepita.
Na ndio maana nasema unaposema Yanga unaifananisha na Yanga yenyewe. Unaponiambia Yanga imeshuka kiwango, haya Yanga unaifananisha nani timu katika NBC Premier League? Nitajie timu moja tu. Statistic namba inaongea. Sie Simba tumeshindwa kumfunga, Yanga walikuwa wako bora. Unaposema Yanga mbovu unatumia kigezo gani? Na ndio maana nasema hizi propaganda zimetengenezwa na wachambuzi uchwara. Ifiki wakati ndugu zangu, hebu tusemeni ukweli. Na ndio maana mimi nimechagua njia yangu ya kunyoka. Tusemeni tu ukweli. Yanga mbovu lakini tunashindwa kuifunga.
Mtu anasema ana Elie Mpanzu lakini pia ana Libasse Gueye, ana Aura, ana Loemba. Anaanzaje sasa kukosa matokeo pale katika kikosi cha Simba Sport Club?
Hebu unapomzungumzia Elie Mpanzu huyu, hebu jana Elie Mpanzu agongesha mwamba. Hebu tuweni wa kweli. Elie Mpanzu jana kuna hebu ambie mashabiki wote walisema Elie Mpanzu kajipata. Ndio huyu Elie Mpanzu akugongesha mwamba. Hata unapomzungumzia Oura, nao Yanga watakwambia wanapakao umezozwa. Unapomzungumzia nani? Liemba. Yanga wanakwambia nani? Wana Allan Okello watakwambia tubishane kwenye statistic, kwenye namba. Bado Yanga ni bora, na ndio maana nasema tujiandae kisaikolojia. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga sio rahisi. Yanga sio mwepesi kama tunavyomzungumzia. Atatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Tunapoenda brother, hebu ambie mashabiki wote tuenda kufunga wiki, ndani ya wiki moja tunapigwa mara mbili mfululizo.
Kwenye zile asilimia 100 unaipa asilimia ngapi Yanga Afrika kushinda, lakini pia unaipa asilimia ngapi timu yako ya Simba kushinda?
Niongee kama mshabiki wa Simba ama niongee ukweli?
Mimi nimekuuliza swali.
Ukiniambia niongee ukweli, nitakwambia sisi tuna asilimia 15 ya kumfunga Yanga. Asilimia 75 of course Yanga Afrika anatupasua.
Kwamba
Yanga ana asilimia 75 ya kutupasua. Sie tuna asilimia 15. Unajua unapozungumza ukweli, mashabiki wenzako wa Simba wanakuambia wewe of course wewe ni msaliti. Lakini siku zote ukweli unaumiza na ukweli ni mchungu. Kwenye ukweli, hawa wenzetu wana timu bora, namba inawabeba. Simba kumfunga Yanga sasa anaangamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa kipindi hiki namba inawabeba. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, huyu jamaa tumwezi, atatupiga kama ngoma.
Kipi ambacho unajivunia wewe au kinakupa jeuri kuelekea katika huu mchezo wewe kama shabiki wa Simba, ukiachana na kwamba Yanga Afrika ana uwezekano mkubwa kuweza kupata ushindi, lakini kipi ambacho kinakupa jeuri au kipi ambacho kinakuaminisha kwamba hata kama mtashindwa, lakini kuna kitu ambacho unaona katika kikosi chako kimeboresheka?
Mimi nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Simba, hawa wachezaji ambao tuliwasajili, of course ni wachezaji bora. Nimemwona Liemba, nimemwona Libasse Gueye, Aura, Lucien Delok, wachezaji bora kabisa. Hawa tusiwaguse. Hawa wachezaji wana hadhi ya nyota 5. Mimi na imani kwamba tunafungwa mara mbili mfululizo na Yanga, lakini hawa wachezaji tusiwaguse. Kwa msimu unaokuja pengine watafanya kitu, lakini shabiki yote anayetegemea tutapata ubingwa ama tutamfunga Yanga kwa kipindi hiki, huyo anakuwa na afya ya akili.
Shukrani sana.
Asante.